Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Ni wakati mwingine tena, mara nyingine, mpenzi mtazamaji, tunapokutana tena katika kipindi hiki cha Bandari Zetu, kipindi ambacho kinakujia mara moja kwa juma, mahususi kwa ajili ya kukuonyesha shughuli mbalimbali na majukumu mbalimbali yanayofanyiwa kazi na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Kimsingi pia kipindi hiki tunakutembeza katika miradi mbalimbali ya kimkakati ya bandari inayotekelezwa na TPA kwa niaba ya serikali, miradi ya ujenzi, upanuzi na maboresho ya bandari nchini Tanzania. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Masoko na Uhusiano ya TPA, jina langu ni Enoch Bwigane. Karibu tuende pamoja hadi tamati ya kipindi hiki cha Bandari Zetu. Kipekee katika Bandari Zetu, mtazamaji wetu, kwa wiki hii tupo jijini Dar es Salaam, mji mkuu wa kibiashara wa Tanzania. Na tumefunga safari hadi makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Na leo kipindi hiki kitaangazia kurugenzi inayohusika na huduma za meli na utekelezaji wa shughuli za kibandari. Mwenyeji wetu ni Captain Abdullah Yusuf Mwingamno, mkurugenzi wa kurugenzi husika. Anatueleza majukumu ya kurugenzi hii hapa TPA, lakini pia maeneo muhimu ambayo kurugenzi hii inasimamia, yakiwa maeneo makubwa mawili: huduma za majini ambako inahusika na meli, lakini pia huduma za upakuaji na upakiaji wa shehena, yani shughuli za operations. Huyu hapa mwenyeji wetu Captain Abdullah Yusuf Mwingamno.
Kurugenzi hii ndio uti wa mgongo wa shughuli au biashara ya Mamlaka ya Bandari Tanzania. Hii kurugenzi ina sehemu mbili. Ina ile sehemu tunaita sehemu ya marine ambayo inashughulikia meli na sehemu ya utekelezaji, yani operations, tunashughulikia mizigo na bidhaa zote zinazopita kwenye bandari zetu za Tanzania, kwa maana hizi bandari ambazo zipo kwenye pwani ya Bahari ya Hindi na zile bandari zote za kwenye maziwa makuu, nikimaanisha kwamba ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Shughuli kubwa tunazozifanya kama nilivyosema mwanzo, kuhudumia meli na mizigo. Hii idara ya kushughulikia meli ndio idara sasa inayopokea meli kutoka huko zinakokuja, kuziingiza ndani bandarini na kuzihudumia, alafu hizo meli zikishamaliza kazi zake za kupakia au kupakua zinarudi huko baharini.
Naam, ni maelezo ya mkurugenzi wa kurugenzi hii ya huduma za meli na utekelezaji wa shughuli za kibandari. Haya ni maelezo ya awali. Kimsingi kurugenzi hii, mtazamaji, ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni shughuli za kibaharini ama shughuli za kimajini zikihudumia vyombo katika maji, na eneo la pili ni utekelezaji wa kibandari, yani operations. Hapo inahusisha upakiaji na upakuaji. Sasa leo katika Bandari Zetu tuangalie sehemu ya kwanza katika kurugenzi hii ikihusisha huduma za kibaharini ama huduma za majini. Huyu hapa mkurugenzi wa kurugenzi husika Captain Mwingamno akifafanua juu ya sehemu hii ya kwanza katika shughuli nzima za kurugenzi anayoisimamia.
Kitu Kitengo hiki kina sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu tunaita pilotage, yani ile sehemu ya kuhudumia hizo meli zenyewe, kuzitoa huko zilipo nje au anchorage na kuziingiza ndani. Lakini eneo la pili, eneo la kupata taarifa za maji. Unajua hizo meli barabara yake ni maji. Kwa hiyo kuna kitengo kinaitwa hydrographic, yani kitengo cha kuhudumia shughuli za maji, kujua taarifa za maji ili meli hizo zikija ziwe zinaingia salama na zinatoka salama. Lakini tuna kitengo huko huko marine kinaitwa marine engineering. Chenyewe hicho kinashughulikia vyombo vile au vifaa vinavyosaidia hiyo meli kuingia ndani. Kama mnavyojua meli uendeshaji wake au uongozwaji wake tofauti na gari, tofauti na ndege, tofauti na treni. Ili meli iweze kuingia ndani ikiwa salama, hasa meli kubwa zinahitaji usaidizi. Kuna vifaa vyetu tunaviita tugboat. Tugboat ni vifaa maalum ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kuisaidia meli iweze kuingia ndani ikiwa salama na iweze kutoka ikiwa salama. Meli haina uwezo wa kukata kona yenyewe katika hali ya kawaida, ama wakati mwingine inaweza ikakinzwa kushindwa kukata kona zake au kwenda sehemu ambayo inataka kwenda kwa sababu ya upepo au kwa sababu ya nguvu ya mikondo ya maji. Kwa hiyo hizo tugboat ni mashua ndogo ndogo, lakini zina nguvu, zina mitambo mikubwa mle ndani, zinasaidia hiyo meli kukata kona na kuifikisha hapo tunapotaka iende hiyo meli. Kwa hiyo ile mitambo ile inashughulikiwa na hicho kitengo cha marine engineering. Na vile vile ile meli ikiwa kule nje, ili pilot au yule muongoza meli akaifikia hiyo meli, lazima kuweko na chombo cha kumpeleka kule, tunaita pilot boat. Kwa hiyo vyombo kama hivyo vyote vinashughulikiwa na hiyo idara ya marine engineering. Lakini vile vile kuna kitengo kinaitwa port control. Port control ni kituo maalum. Kituo hicho cha port control kazi yake kubwa ni kufanya mawasiliano kati ya meli na watendaji, kwa maana kwamba mapiloti, mooring, na watu wa huduma wa meli wenyewe hapo kwenye hizo gati. Lakini vile vile kuwasiliana na maagenti, yani mawakala wa hizo meli, kama vile kila kitu cha hiyo meli basi kimekuwa sawa sawa. Kwenye kile kituo cha port control, mbali na kufanya mawasiliano, lakini pia ndicho kinachomsaidia rubani au yule pilot sasa kufanya kazi zake sawa sawa kwa kutumia mitambo inayoitwa VTS. VTS maana yake ni Vessel Traffic Services, kwa maana kwamba yeye kwa sababu yuko pale kwenye ule mtambo, ule mlango wote kuanzia mwanzo kule baharini mpaka kufika kwenye gati anauona kwenye mtambo wake. Kwa hiyo kabla pilot hajapandia hiyo meli, basi anawasiliana na yule captain kumuongoza, captain wa meli kumuongoza kuja kwenye sehemu ya pilot kupandia hiyo meli na spidi. Maanake meli haisimami baharini kama basi inasubiri abiria kupanda, hapana. Meli wa pilot anapanda wakati meli yenyewe bado inatembea, na wakati wa kushuka ni hivyo hivyo, anashuka kwenye hiyo meli wakati hiyo meli bado inatembea. Katika kuhudumia meli, kama mnavyojua, hizo meli zinakuwa mara nyingi zinatoka nchi za nje, lakini sisi tunahudumia meli zote za nchi za nje na zile za hapa ndani. Uhudumiaji wa meli ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Sio tu sisi Tanzania tumeamua kwamba sisi tuhudumie meli zilikuwa zinakuja kutoka nje, hapana. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa kwamba meli zote zinazokwenda kwenye nchi sio yake, au hata kapteni wa nchi ile ambaye yeye hashughuliki na hiyo meli katika hiyo zone. Bandari ina mipaka. Ina mipaka ya nchi kavu na pia ina mipaka ya baharini. Kitaalamu tunaita port limits. Sasa bandari ya Dar es Salaam, tukichukulia mfano wa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam port limit yake iko kutoka kwenye ufukwe ndani ya bandari ni kilomita 10. Kwa hiyo utaona kule sehemu ya baharini kuna sehemu tumeitenga maalum kwa ajili ya hizo meli zikija zinatosa nanga kule, zinatia nanga.
Yani zinapumzika. Kama mnavyojua, bandari yetu ya Dar es Salaam ina maegesho jumla yapo 13. Maegesho ya meli kubwa yapo 13. Kwa hiyo tunaweza tukahudumia meli 13 kwa wakati mmoja. Lakini hizo meli zinaweza zikaja hapo kwa wingi wa zaidi ya 13. Kwa mfano zimekuja meli 30. Kwa hiyo sisi tutachukua meli 13 tutaziingiza ndani, zile zingine zinabaki hapo nje. Ile sehemu ambayo tunaita sehemu ya kusubiria au kwa kitaalamu tunaita outer anchorage. Ile meli ikishafika kule, kabla haijafika outer anchorage, kama nilivyowaambia mwanzo, kwenye tunakuwa na vikao vya kila siku ambavyo ile sehemu yetu ya operations inakutana na wale wasafirishaji wa meli ambao tunaita maagent. Wao wanaeleza meli zao zitategemewa kufika lini, yani tunakuwa na yale mategemeo ya zile meli ili sasa tuweze kuzipanga, yani tuziplan hizo meli. Sasa ile meli ikishafika, kama bahati nzuri imefika kabla ya shejo yake ya kuingia bandarini ili ipate nafasi, basi hiyo meli inatakiwa isubiri kule nje. Kabla haijatia nanga hapo nje, hiyo meli huwa inawasiliana na kituo chetu, tuna hicho kilichoambia mwanzo kinaitwa control tower, ambacho ndani yake kuna kituo kinaitwa VTS. Majukumu makubwa ya VTS mbali na kufuatilia nyendo za meli, lakini pia kuwasiliana na hizo meli. Sasa yule anamuelekeza yule kapteni wa meli, kwa sababu yule kapteni wa meli kwenye bandari yetu ni mgeni, na maana hasa ya pilotage ni kuisaidia meli kuingia ndani ikiwa salama, kwa kuwa yeye sio mwenyeji. Kwa hiyo pilot mwenyeji yeye ana sifa sawa na sifa za yule captain wa meli, lakini tu yule captain wa meli yeye hana uzoefu wa huu mlango wetu. Anaweza kuja paka outer anchorage kule kuko wazi, yeye mwenyewe anaweza kuja paka hapo akaweka nanga pale, lakini kuingia hapa ndani hatojua eneo gani lina maji mengi au kuna kitu gani kimepita hapo chini. Unajua, pamoja na shughuli za kibandari, lakini maendeleo mengine yanaendelea hapo chini. Kuna kebo za umeme zimepita, kuna mabomba mafuta yamepita, kuna shughuli nyingine nyingi zinafanyika hapo chini. Kwa hiyo maeneo hayo anayajua yule mwenyeji, ndio huyo sasa rubani tunamuita pilot. Yule sasa kabla hajapanda hiyo meli, kile kituo cha VTS kinawasiliana na ile meli, kinatoa taarifa zake. Ile meli inatoa taarifa zote, taarifa za mzigo na taarifa za meli yenyewe. Taarifa za mzigo zitasaidia ile idara yetu au sehemu yetu ya operation kujua kwamba ile meli tulikuwa tunaitegemea kweli imefika na ule mzigo ambao ulikuwa unategemewa. Na kama huo mzigo unahitaji vifaa maalum, basi wale watu wetu wa operation au watu wetu wa utekelezaji wanajipanga kuna hivyo vifaa maalum.
Na mtazamaji wa Bandari Zetu, kama ndio kwanza unaungana nasi, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Karibu sana wewe ambaye bado uko nasi, endelea kuwa nasi katika kipindi hiki. Leo tunamulika kurugenzi ya huduma za meli na utekelezaji wa shughuli za kibandari. Mwenyeji wetu umetoka kumtazama hivi punde ni Captain Abdullah Yusuf Mwingamno, mkurugenzi wa kurugenzi hii husika. Kurugenzi tumesema ina maeneo mawili na Captain Mwingamno ametupitisha kwenye eneo mahususi la kwanza ambalo ni huduma za kibaharini ama huduma za majini. Sasa nyuma yangu hapa, mtazamaji, unashuhudia mnara mrefu ule pale, utaona vyema katika luninga yako. Ni mnara wa Control Tower ama kituo cha huduma za bandari. Tumefunga safari hadi hapa tukiwa na mwenyeji wetu ambaye ni Captain Peter Christopher John. Huyu ni Harbor Master. Anatupitisha kutueleza namna wanavyoendesha shughuli zao kwenye kituo hichi chenye urefu wa ghorofa 14. Zamani walikuwa ng'ambo ya pili, eneo la Kigamboni, lakini safari hii serikali ikawekeza fedha za kutosha wakahamia hapa. Hapa shughuli zao zaenda vipi? Huyu hapa mwenyeji wetu ambaye ni Harbor Master.
Nina hudumu kwenye sehemu ya uzalishaji upande wa baharini. Kwa hiyo kitengo ninachokisimamia ni kama kitengo vingine vyovyote vya uzalishaji ambacho kimejikita uzalishaji wake upande wa baharini. Na ili kutimiza majukumu ya kitengo changu, tuna unit ndogo ndogo takribani 7 tunaofanya kazi kwa kushirikiana, kwa maana uzalishaji baharini. Mmoja ya sehemu hiyo ni hapa jengo unaloiona nyuma yangu ambalo ni control tower. Kituo hiki kiko floor ya juu kabisa namba 14.
Ni juu kwa maana kwamba tuweze kupata clear view, picha isiyo na mikwazo ya aina yoyote ya bandari, uwezo wa kuona mbali na uwezo wa masafa yaliyo marefu zaidi ya VHF wakati wa mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuona kinachoendelea ndani ya meli ambazo zimefunga bandarini. Sasa kazi kubwa za kituo hiki naweza nikazigawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni usalama, na hii ni matakwa ya sheria, maelekezo na kanuni za kimataifa. Hizi zote mbili za kitaifa na kimataifa ndizo tunazosimamia katika uendeshaji bora wa kituo hiki, ambayo ni hiyo ya kwanza niliyosema ya usalama. Jengo hili kama nilivyosema ni la mawasiliano. Meli zinapokuwa zinakuja, japokuwa tayari huwa zimeisha sajiliwa katika mifumo tofauti ya kibandari, lakini meli kama meli ni lazima iripoti kufika kwake. Kwa hiyo inapokuwa ndani ya nautical mile 21 mpaka 30 kutegemeana na coverage range ya VHF, meli ile huita na kujitambulisha. Kituo hiki kinachukua taarifa za meli ikiwepo jina la meli, call sign ya meli, urefu wa meli, ina watu wangapi, ina mizigo gani, iko umbali gani, inatokea wapi, ina kina gani kwenda chini. Na kituo chetu baada ya kupokea taarifa hizo na nyingine nyingi, kinamwelekeza mwenye meli ni nini anatakiwa kufanya atakapofika sehemu ya kwetu ambayo iko ndani ya mipaka ya bandari. Anaweza akamwelekeza wapi atatakiwa kutosa nanga, au kama amepata ruhusa ya kuingia moja kwa moja bandarini ndani, basi ni jukumu la kituo hiki kuhakikisha inaweka taratibu nzuri kwa kuwasiliana na mapilot, kuwasiliana na tag na watu wa mooring, ili meli ile iweze kuhudumiwa kwa wakati. Na kama itakuwa inatosa nanga, basi ataambiwa sehemu sahihi ya kutosa nanga, sehemu ambayo itakuwa ni salama na haitaleta mgongano na vyombo vingine. Jukumu la pili la kituo hiki ni kudhibiti na kufuatilia mienendo ya meli ambayo ipo ndani ya mipaka ya bandari zinapokuwa nje au ikiwa tayari imefunga ndani. Hii ina faida kubwa. Kwanza ni kuhakikisha kwamba meli zenyewe hazigongani, zinakuwa salama. Ya pili ni kuhakikisha miundombinu ya bandari kuanzia maboya yetu, gati zetu zinakuwa salama muda wote. Ya tatu ni kuhakikisha kwamba mazingira ya bahari yanaendelea kulindwa na kuwa masafi muda wote. Kazi nyingine inayofanywa hapa, kama tunavyojua, kuna meli nyingi za abiria na hizi kubwa za mizigo zinatoka, zinataka taarifa za hali ya hewa. Kituo hiki kinapata taarifa kutoka kituo cha hali ya hewa ambayo hatimaye inazisambaza taarifa zile za hali ya hewa kuhusiana na temperature, visibility, muonekano, uwezo wa macho kuona, ukubwa wa mawimbi, kasi ya upepo, uzito wa maji kwa maana ya density ya maji na zingine nyingi. Taarifa hizi ni muhimu kwa sababu hasa kwa meli za abiria zinamwezesha kapteni wa meli kuchagua njia gani sahihi na rafiki ambayo haitasababisha uchovu au abiria kusafiri katika hali ya comfort zaidi, kwa kuepuka kupita kwenye maji marefu akalambaza kwa njia ya pwani. Lakini kazi nyingine, kama tunavyojua, tuna meli kule nje ambazo ziko nangani. Kunaweza kukatokea dharura ya aina yoyote. Ikitokea dharura kule nje, inawezekana mgonjwa au aina nyingine yoyote, meli ikataka msaada. Jukumu la captain wa meli ni kuwasiliana na kituo hiki Ili kituo hiki kiweze kuangalia kitafanyaje aweze kupata msaada kwa wakati.
Bila shaka mtazamaji wa Bandari Zetu umepata manufaa ya kina ama taarifa za kutosha kutoka kwa Harbor Master Captain Peter John kuhusu kituo hiki cha huduma za bandari maarufu kama Control Tower. Sasa tukupeleke ndani ya jengo hili la ghorofa 14 ambako huku ndani kuna mkuu wa idara ama kitengo kinachosimamia Control Tower yenyewe, mawasiliano ya huduma za meli kuingia na kutoka katika bandari hii ya Dar es Salaam. Huyu ni Pilot Sylvester Njoka. Anatueleza namna kituo hiki chenye mifumo ya kisasa kinavyoendesha shughuli zake. Hivi unafahamu kwamba mawasiliano hapa yamerahisishwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika kituo hiki cha Control Tower? Hii ndio Bandari Zetu kwa wiki hii.
Kitengo cha VTS, Vessel Traffic Services, kitengo ambacho kinahusika na masuala ya upokeaji wa meli, lakini pia kuongoza meli, kwa maana meli zote ambazo zinakuja bandari ya Dar es Salaam ni lazima zifanye mawasiliano na kituo hiki kabla ya kuingia kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo zinaita na zinatoa taarifa na lengo la kuja kwao. Kwa hivyo baada ya kufanya nao mawasiliano na kupokea taarifa muhimu ambazo tunazihitaji, baada ya hapo tunawapa maelekezo watakapofika waweze kutosa nanga eneo la nje ambako kuna anchorage areas zimeandaliwa kwa ajili ya meli zote ambazo zinafika kwa ajili ya kutosa nanga na kusubiri maelekezo ya kuingia ndani bandarini kwa ajili ya huduma zaidi. Kwa mfano, naweza kuangalia meli moja kama hii, ukiingia hapa ndani unaweza kuona baadhi ya taarifa ambazo zipo kwenye meli husika. Kwa mfano jina la meli, lakini taarifa kama MMSI number, IMO number, lakini ETA kwa maana estimated time of arrival, kwa meli inategemea kufika lini na inafika wakati gani. Lakini pia coordinates kwa maana meli kwa sasa iko eneo gani, na baadhi ya taarifa kama hizo, urefu, lakini pia kina cha hiyo meli kwa maana ya draft, kwamba ina draft ya kiasi gani. Kwa hivyo taarifa hizi tunaweza kuzipata kupitia mifumo yetu, wakati mwingine bila hata kupata kutoka kwa meli husika. Kwa hiyo meli itakapokuwa imefika pale nje na ikapata maelekezo ya kutakiwa kuingia ndani, kwa hivyo tunajiridhisha baadhi ya taarifa. Lakini wakati inakuja meli, manake lazima hiyo meli iwe tayari imetangazwa kwenye mifumo yetu, na anayefanya kazi ya kutangaza ni shipping agent ambaye atatangaza meli kwenye mifumo. Kwa hivyo na sisi tunapoipokea hiyo meli ni lazima tuhakikishe na kujiridhisha juu ya taarifa ambazo zimetangazwa na agents na taarifa husika za meli kama zinaweza kuoana na kama kuna taarifa za kuweka sawa. Kwa hiyo siku ambapo meli inatakiwa iingie ndani, tutajiridhisha pia kwa habari nyingine, kwa mfano kwa habari ya malipo, lakini pia kama nafasi ndani ipo kwa meli husika kuweza kuingia, na kama kwa wakati huo hali ya hewa pia inaruhusu meli kuweza kuingia. Kwa hivyo kama kila kitu kiko sawa, tutaiandaa meli kwa ajili ya kupata pilot, na baada hapo tutatuma pilot aweze kwenda kuipandia meli na pia kutuma na msaada wa vyombo vingine kama vile tug, lakini pia mooring ambao watakwenda kumsaidia pilot kuiingiza meli mpaka kwenda kufunga ukutani. Na siku ya kuondoka halikadhalika, meli itakapokuwa imemaliza kazi zake za kupakia na kupakua, kwa hiyo meli itaita tena kwa upande wa kituo chetu cha VTS, ambapo itakapoita itaeleza kwamba imemaliza kazi na inahitaji kuondoka muda gani. Kwa hiyo tutaandaa tena utaratibu wa kuweza kupeleka huduma za pilot, tagi pamoja na mooring ili aweze kuhudumiwa. Katika kuhakikisha kwamba bandari yetu inakuwa salama muda wote, lakini pia na vyombo au meli zinafanya shughuli zake baharini kwa usalama, Kwa hiyo meli inapotaka kufanya safari kutoka nafasi moja au pointi moja kwenda pointi nyingine, ni lazima iombe ruhusa kutoka kwenye kituo chetu ya kwamba anahitaji kutoka kwenye nafasi fulani kwenda nafasi fulani au pointi moja kwenda pointi nyingine. Na kwa hivyo tunaangalia kwa habari ya usalama, na kama usalama upo tunaweza kumruhusu aweze kuendelea na shughuli zake. Lakini ukiangalia hapa nje, unaweza kuona kwamba pia kuna eneo ambalo tunatumia kwa ajili ya vivuko ambayo inatumika kuvusha watu kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, aidha kutoka Kigamboni kuja upande wa feri au feri kwenda Kigamboni. Kwa hivyo pia huwa tunajaribu kufuatilia na kuhakikisha kwamba movement zote zinafanyika katika hali ya usalama. Hapo nje pia kuna vyombo vidogo vidogo ambavyo na vyenyewe huwa vinafanya shughuli zake za uvuvi. Kwa hiyo vyombo vile baadhi vina redio, lakini vingi havina redio. Na kwa hivyo kuhakikisha kwamba usalama upo, meli inapokuwa inaingia inapiga two prolonged blast, kwa maana inapiga honi mbili ndefu. Hii ni kuonyesha kwamba kuna meli kubwa inaingia. Kwa hiyo vyombo vyote vidogo vinapaswa vipishe njia kwa ajili ya usalama. Na pia meli inapotaka kutoka, captain wa meli au pilot ambaye atakuwa anatoa ile meli anapiga one prolonged blast, kwa maana anapiga honi moja ndefu ambayo itakuwa inamaanisha kwamba kuna meli kubwa inatoka. Kwa hivyo vyombo vidogo vinatakiwa vipishe njia kwa ajili ya usalama.
Na mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha kipindi hiki cha Bandari Zetu kwa wiki hii. Tumeangalia kurugenzi ya huduma za meli na utekelezaji wa shughuli za kibandari. Tumezungumza na mkurugenzi wa kurugenzi husika Captain Mwingamno, tumezungumza pia na Harbor Master ambaye ni Captain Peter John, lakini pia tumezungumza na Pilot Njoka kwenye mifumo ya kisasa ya VTS kwenye control tower hapa bandari ya Dar es Salaam. Naamini mtazamaji umepata elimu ya kutosha katika kipindi hiki cha Bandari Zetu kwa wiki hii. Leo tumekuonyesha moyo wa bandari uko wapi, control tower. Uti wa mgongo wa bandari uko wapi, ndo kurugenzi hii inayohusika na huduma za meli pamoja na shughuli za kibandari. Umefahamu mengi, umeelimika mengi. Kwa niaba ya kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA, jina langu ni Enoch Bwigane.
Wa vyombo vya majini bandarini unasimamiwa na TPA.
Hadi wakati mwingine, mara nyingine.
TPA inatoa huduma za bandari kwa taasisi zisizo na bandari.
Wiki hii tulikuwa Dar es Salaam, ila bado tupo Dar es Salaam.
TPA kwa maendeleo Tanzania na nchi jirani.
Hii ilikuwa Bandari Zetu.
Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA. Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.